Moja kwa moja nakuletea moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na watu wamekuwa wakivisubiria kwa hamu, hasa katika klabu ya Young Africans ambayo imeshuka katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, ambapo watacheza mechi ya kwanza katika hatua ya pili ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo watawavaa CBE kutoka hapo nchini Ethiopia, ambapo Young Africans wanaisaka tiketi ya kupaa katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na vitu ambavyo watu wamekuwa wakivisubiria kwa hamu sana ni kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo Young Africans wameyapata hasa walipofika katika uwanja wa kimataifa wa Ethiopia, katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa, ambapo pia unapatikana uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wameona kama ni figisu ambazo zinaendelea kutokea au kitu ambacho kimekuwa kama ni utamaduni katika vilabu vya hapa barani Afrika kufanyana vitu ambavyo havieleweki, hasa wanapokuwa wakiwakaribisha wachezaji wa timu pinzani kuja kushiriki mchezo ambao labda kama jinsi ambavyo Young Africans wamekaribishwa na CBE kucheza mchezo wa hatua ya pili katika kufuzu katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuna moja kati ya vitu ambavyo wachezaji wa Young Africans kupitia ukurasa wa Young Africans wenyewe wameweza kuthibitisha hiki hapa ambacho kimekuwa kama sintofahamu kwa wachezaji wa Young Africans na jinsi ambavyo wameweza kupokelewa na mapokezi yao hayakuwa mazuri sana na vitu ambavyo havikueleweka vilivyo tokea hapo katika uwanja wa kimataifa wa Ethiopia. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni, kwa sababu utakuwa umeruhusu notification kwenye simu yako, yaani utakuwa unapata taarifa kwenye simu yako wakati tunapokuwa tunakuletea update za michezo ambazo zina kuijia kila siku, na sisi tupo bam to bam na klabu ya Young Africans hasa huko waliko Addis Ababa, ambako wamekwenda kuisaka tiketi ya kupaa katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hasa figisu na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea utavipata hapa hapa. Za kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo, niandikie kwamba unafuatilia hizi habari za michezo ambazo zinakujia kupitia channel yako pendwa kabisa ya HNT Media, ambayo inakuelezea na inakuletea matukio na visa na kila kitu ambacho kinaendelea hasa katika klabu yako pendwa ya Young Africans ambayo imekwenda kuzitaka zile pointi tatu katika kufuzu hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kila kitu utakipata hapa hapa. Cha kufanya wewe kuhakikisha kwamba unatuamini na unasalia na sisi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Nitakuja kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea na kila kitu ambacho kimewapata wachezaji hawa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatilia update tofauti tofauti ambazo tunakuletea, utajua ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kimewapata wachezaji wa Young Africans.